Al-abiyati Allah 30 ati Allah arba'atu li dhati Allah zidnaka Jailani Allah. Naam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mwa uhali gani ndugu zangu pale popote pale mlipo ndani ya alamu dunia, niwakaribishe na jongeni nami katika faida ambazo leo tumeziandaa ndani ya matelezo yetu kwa safari mbalimbali, twajali katika khutuwatina mashaina famashaina mashaina kula yaumi. Na leo biidhni lmaula subhanahu wa ta'ala tunaijali fadlu sadaqa, ubora wa sadaka. Mlango tulio nao dakakna albaba lisadaqa, fadlu sadaqa, ubora wa kutoa sadaka. Naam, katika ruwatul hadithi hadathana Muhammad ibn al-Fadili ila waina ila Aba Dharr al-Ghifari, anasema Aba Dharr al-Ghifari, as-salatu imadu al-islami, kwamba swala ndiyo ngao, nguzo katika Uislamu wetu, tegezi katika Uislamu wetu, sawa. Waljihadu, ama jihadi ndiyo sanamu, sanamu la amali. Jihadi sawa, ndiyo tegezi kubwa sana la matendo. Hiyo sanamu la amali, kwa maana chumio kubwa sana la matendo, pandishio kubwa sana la matendo, sawa. Na jumlatul maani katika neno hili la sanaa, kwa maana nyingine pia ni kilele, kilele cha amali. Wa sadaqatu shay'un ajib, anasema sadaka ni kitu cha ajabu kweli kweli. Faya laita ashiri, sadaka ni kitu cha ajabu kweli kweli. Wasadaqatu shay'un ajib, wasadaqatu shay'un ajib, sadaka ni kitu cha ajabu. Arudia tena, sadaka ni kitu cha ajabu. Nini natijatul atakririya katika nataki yake? Ipi faida? Kuonyesha fadhila inayopatikana kwenye sadaka ni kubwa zaidi kuacha ambavyo sisi leo tunaitafsiri sadaka. Wasuila ani saumi, alipoulizwa kuhusiana na somu, faqala as-saumu junna, ama funga ni ngao. Sawa, funga ni ngao. Waqala, kisha akasema qurba, walaysa hunaka fadlun. Sawa. Qila fa ayu sadaqa afdalu, waqala qurbatun walaysa hunaka fadlun, na akasema kwamba ni kurubisho ambalo ndani yake sawa, hunaka fadlun, hakuna fadhila yeyote, ingawaje pamoja ni kuwa ni qurba, kurubisho katika somo. Lakin qila fa ayu sadaka afdalu, sawa, kama yenyewe funga haina ubora kuacha sadaka, basi tunaambiwa fa ayu as-sadaqati afdalu, sadaka gani iliyo bora? Qala aktharuha fa aktharuha, ni ile nyingi yake, ni ile nyingi yake. Kwa maana ukitaka kutoa sadaka wala usitazame katika abara ama abir ya kwamba unatoa kikubwa kwamba kinaisha. Hapana, aktharuha fa aktharuha, nyingi yake, nyingi yake. Enam Makara, kisha akasema lan tanalu albirra, wema hamuwezi kuupata. Ili mtu awe katika albar rina, Sawa, watu wema waliotakasika kwa Allah subhanahu wa ta'ala kupitia amalihim, kupitia mambo yao mbalimbali. Ndiyo lan litaswifi, lan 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 lan, hamtoweza mkapata albirra. Sawa, lan nasabia, lakin inafidisha kamwe, kwa sasa na hata baadaye hamtoweza. Lan, hamtoweza tanalul birra, kupata wema, hata ghaya inakuja intihaia ya tanalul birra hata ghaya. Wema unapatikana vipi? Tunfiqu mimma tuhibbuna, mpaka mtoe sawa vile mnavyovipenda. Sadaka kwa maana ya fedha na kitu gani hicho ambacho unakipenda, na bila shaka wala taaban fi, sawa, laisa kwamba tunapenda sana pesa, pesa tunaipenda sana. Sasa lan tanalul birra, wema hamwezi kuupata mpaka mtoe mvipendavyo, kama pesa na sadaka zingine. Suratu Imran aya 92. Qila faman lam yakun indahu, ikiwa mtu hana, qala afu mali, sawa, yani yatasaddakum bifadli mali, angalia mali zake, hana pesa, sio atoe kilicho ziada kwa mali yake, yani yatasaddakum bifadli mali, atatoa sadaka kwa fadhila ya mali zake ziada. Qila faman lam yakun indahu malun, ikiwa mtu hana mali basi afanye nini? Faafu mtami, atazame chakula chake kilichozidi, sawa, zaidi ya mlo wake wa kawaida, atoe hicho chakula. Qila, panasemekana faman lam yakun indahu, ikitokea mtu hana, qala yuayyan biquwwatihi, Sawa, yuayyan biquwwatihi, basi atachota kidogo katika chakula chake. Qila faman lam yafal, hicho cha chakula chake mtu hana, afanye nini? Basi qala yakufu nafsahu, ajizuie. Sasa isifike pahala huna ukaamua kutamani vya watu na nini, kwa maana yani la yadhlimu nnasa, siwadhulumu watu. Wadhukira fi riwayatin ukhra annahu ruwiya an hadha an rasulillah sallallahu alaihi wasallam, katika riwaya nyingine yamepokeleka maneno kama haya haya yatokanayo na mafunzo kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bwana, leo tumeuanza mlango wa fadhlu sadaka. Niwaombe mdumu katika mlango huu, bila shaka mtapata mengi ya faida, lakini pia na ya kuwafikishia watu mbalimbali katika hii alamu dunia. Inshallah, wacha tutie nanga maeneo haya, tuje tuondoke na pahala ambako panajali katika miondoko na mapigo yake ya aina yake ya kipekee katika matelezo ya makataji ya mawimbi kunako fuyudhatur rahmani kwa faida mbalimbali. Naam.